Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Filamu ya MORRISON CAS yafikia patamu. Habari hii imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS imethibitisha kupokea barua ya rufaa ya kesi ya klabu ya Yanga dhidi ya Mghana Bernard Morrison, hiyo ikiwa ni siku chache Yanga kudai kulipeleka sakata hilo CAS, wakidai haki yao kwa kile kilichoelezwa kuwa Mghana huyo kusaini kandarasi na timu nyingine ikiwa ndani ya mkataba. Akizungumza na Champion Jumatano, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa mashauri ya kimahakama, klabu hairuhusiwi kuelezea kesi hadi itakapotolewa maamuzi. Bumbuli alisema kuwa CAS wamethibitisha kupokea barua ya rufaa kuhusu kesi ya Yanga dhidi ya MORRISON tangu Mei 25 mwaka huu, huku kesi ya msingi ikitarajiwa kuanza kusikilizwa rasmi Juni 2 mwaka huu, ambapo ni siku ya leo. Nikimnukuu Bumbuli amesema kuwa pande zote mbili kwa maana ya klabu na mchezaji tumetakiwa tupeleke maelezo CAS, na hadi kufikia Juni 2 mwaka huu tayari kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Kama klabu sisi Yanga tutapeleka maelezo yetu kabla ya muda huo, hivyo hatutajua kuhusu huyo mchezaji, na kikubwa tunataka kuona haki ikitendeka. CAF wenyewe katika barua waliotutumia wamesema wamezingatia hali ya pande zote mbili na maelezo kutoka TFF na wamejiridhisha kwamba CAS wana mamlaka ya kushughulikia hilo tatizo. Hiyo ni nukuu ya afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, ambapo kwa mujibu wake kesi hiyo inaweza kusikilizwa leo Juni 2. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.